Niwapitishe kidogo kwenye hii analysis. Ni ndefu kidogo, lakini I hope mtavumilia urefu wake. Ni mimi nimepata nafasi ya kusikiliza ile sehemu ya kwanza tu ya proceedings kwa sababu nilikuwa jobu, na hivyo nimeamua kufanya hiyo analysis ya sehemu ya kwanza, alafu nikimaliza hii analysis ya sehemu ya kwanza nitaenda nikasome tena sehemu zinazofuata, nitafanya analysis ya sehemu ya pili, alafu nitawaletea tena, nitaendelea hivyo hivyo na kadhalika. Sasa kwa kwanza, hii sehemu ya kwanza ilikuwa nzuri sana na mimi nimeigawa katika makundi makuu 10. Niseme tu kabla sijaanza, this was an exceptionally interesting piece of advocacy. Yani Tundu Lissu alivyo handle hii session ilikuwa so exceptional, very very exceptional. Nimegawa kama nilivyosema katika makundi 10. Nimezingatia hali ya ukumbi wa mahakama, jinsi serikali ilivyoibua PO, yani preliminary objection, na sehemu nyinginezo. Mtazisikia kadri nitakavyokuwa naendelea. Mimi background yangu, niwape kwanza background yangu. Mimi sio wakili, lakini nimesoma sheria katika fani zangu, katika shahada yangu ya kwanza na shahada yangu ya pili, yani shahada ya uzamili, nimesoma sheria. Kwa hiyo kuna sehemu, yani katika degree zangu nimeshughulika, nimedili na modules za sheria kama vile administration law na corporate law. Kwa hiyo nina uelewa kiasi fulani wa haya mambo, lakini kama nilivyosema si wakili kama kina Tundu Lissu, lakini naweza nikatoa analysis. Basi kwa kwanza kabisa katika hii sehemu ya kwanza ya leo, jambo la kwanza linalojitokeza ni kwamba Tundu Lissu hakuanza kujibu tuhuma za uhaini wala kuingia katika merits za kesi yenyewe. Badala yake alianza kwa kushambulia jurisdiction ya mahakama ya rufani. Jurisdiction kwa Kiswahili ni kama wigo hivi yani. So alianza kushambulia jurisdiction ya mahakama ya rufani kusikiliza shauri hili. Huu ni mkakati unaojulikana sana katika appellate litigation, kwa sababu endapo mahakama haina jurisdiction, basi kisheria haiwezi kuendelea kusikiliza hoja nyingine zinazofuatia. Sasa basi nianze na sehemu ya kwanza ya uchambuzi wangu ambayo nimeita hali ya ukumbi wa mahakama. Taarifa inaonyesha kama tulivyokuwa tunapokea zile updates. Update inaonyesha kwamba Mheshimiwa Lissu aliingia mahakamani akiwa na tabasamu na utulivu kama ilivyo kawaida yake. Sasa hili si swala la kisheria moja kwa moja, lakini katika courtroom advocacy, yani uwakili wa kimahakama, lina umuhimu mkubwa. Majaji huwa hawasikilizi maneno peke yake, bali pia hutazama mwenendo na hali ya wakili hali ya wakili au mshtakiwa ilivyo, yani body language etc. Kuonekana mtulivu na mwenye kujiamini kunaweza kuashiria mambo kadhaa. Kwa mfano, kunaashiria Tundu Lissu ana imani na nguvu ya hoja zake za kisheria, hana hofu ya mchakato wa mahakama, lakini pia anaonyesha resilience na psychological composure mbele ya mahakama na mbele ya majaji. Hivyo hata kabla hajaanza kuzungumza tayari alikuwa ametuma ujumbe wa kujiamini. Sijui naeleweka? Nasikika ndugu zangu?
Vibaya sana.
Nashukuru mzee Nelson, nashukuru kusikia. Okay, tuendelee na sehemu ya pili ya analysis yangu. Sehemu ya pili ni jinsi serikali ilivyoibua preliminary objection, yani PO. Upande wa jamhuri, kesi ilipoanza uliwasilisha preliminary objection PO.
mara tu shauri lilipoitwa. Tundu Lissu alipendekeza kuwa maombi yake yasikilizwe kwanza kabla ya pingamizi hilo, lakini majaji waliamua kwamba PO ndiyo isikilizwe kwanza. Sasa nataka nitoe uchambuzi wa kisheria kidogo hapo. Kwa mtazamo wa civil na criminal procedure, uamuzi wa majaji ni wa kawaida, ulikuwa ni wa kawaida katika huo uamuzi. Kazi ya preliminary objection ni kuamua kama mahakama ina mamlaka ya kuendelea kusikiliza shauri husika. Ikiwa kama PO itafanikiwa, basi hakuna sababu ya kuendelea kuingia kwenye hoja nyingine, yani kuendelea na hoja nyingine. Kwa hiyo katika hatua hii mahakama, kwa maoni yangu, ilifuata utaratibu wa kawaida wa kimahakama. Tuendelee. Jambo la tatu, kipengele cha tatu cha analysis yangu ni Lissu alipofafanua swala halisi la kisheria. So hatua iliyofuata ilionyesha uwezo mkubwa wa appellate advocacy. Appellate advocacy naweza nifafanueje hii kwa Kiswahili? Ni mchakato wa kuiomba mahakama ya juu kureview na kuoverturn maamuzi ya mahakama ya chini. So mkinisikia nataja hilo neno, hiyo phrase appellate advocacy, mkumbuke maana yake ndo hiyo. Kwa hiyo ndo huo mchakato huo. So hatua iliyofuata ilikuwa ni kuonyesha uwezo mkubwa wa appellate advocacy. Badala ya kuzungumzia siasa au hata kesi ya uhaini yenyewe, Lissu aliibana mahakama kwenye swali moja tu. Je, uamuzi wa mahakama kuu wa tarehe 24 February 2026 ulikuwa final order au ulikuwa ni interlocutory order? Hii ni mbinu ya kitaalamu sana ndugu zangu. Ndio maana nilipoanza nimesema Lissu leo alikuwa exceptional, but as we know Lissu siku zote huwa ni exceptional, lakini mimi naona leo yaani amebamiza sana. Mawakili mahiri wa mahakama za rufani hupunguza mgogoro mkubwa na kubakiza katika swali moja la msingi la kisheria. Yaani huwa wana minimize ndo, wakili yeyote aliyekubuhu, hiyo ndo modo yake, yani ndo mbinu yake ya utendaji kazi akiwa mahakamani, na Lissu leo ameipatia vibaya sana. Okay, tuendelee. Tuje kwenye sehemu ya nne, hoja kuu. Hoja kuu ya Lissu ninaweza nikaifupisha hivi: uamuzi wa mahakama iko katika mambo haya matatu. Uamuzi wa mahakama kuu haukumaliza shauri, kwa hiyo ulikuwa, yani pili hiyo, kwa hiyo ulikuwa interlocutory ruling. Tatu, kwa sababu ulikuwa interlocutory ruling, hauwezi kukatiwa rufaa wala kuombewa revision. Huu ndio msingi mzima wa hoja ya kaka yetu Lissu, na ameifanya vizuri sana, yani ameitoa vizuri sana. Yani kama mimi ningekuwa jaji, yani I would really have appreciated it, kwa sababu siku zote ndugu zangu, majaji huwa wanataka, yani huwa they wish for you to simplify their job for them, yani huwa wanapenda, wanatamani uwarahisishie kazi yao, yani unapokuwa wakili au mtu unayejitetea. Tuendelee. Tano, sehemu ya tano ya uchambuzi wangu. Nataka niwape tofauti kati ya final order na interlocutory order. Katika sheria za common law kuna tofauti kubwa kati ya hizi aina hizi mbili za maamuzi. Samahani, ngoja ninywe maji kidogo. Final order ni uamuzi unaomaliza kabisa shauri au unaohitimisha haki za wahusika. Kwa mfano, conviction au hukumu, acquittal au kuachiwa huru, dismissal, yani kesi iliyokuwa dismissed, au final judgment, yani mwisho wa kesi. Pili, hiyo interlocutory order ni nini hii? Ni uamuzi wa katikati ya mwenendo wa kesi ambao hausitishi wala kumaliza kesi au shauri. Kwa mfano, kukubali au kukataa ushahidi, Kuahirisha kesi, orders kuhusu disclosure na mambo mengine kama case management directions. Lissu anasema leo alipokuwa anaongea pale kuwa uamuzi wa tarehe 24 Februari uliangukia katika kundi hili la pili nililokuwa nalifafanua hapo juu, yani interlocutory order, yani kesi au shauri lilikuwa halijafika mwisho, kwa hiyo linaangukia kwenye kikundi cha interlocutory order. Haya, sehemu ya sita ya analysis yangu, tunakaribia mwisho, tunaendelea vizuri. Nataka nieleze kwa nini Tundu Lissu alitegemea precedent ya Court of Appeal. Lissu katika nukuu ya katika kunukuu kesi fulani, katika kuwasilisha hoja zake alinukuu kesi fulani hivi, na kesi hiyo nilinakili hapa chini. Ni kesi ambayo inajulikana kama Director of Public Prosecutions versus Mohamed Musa Ussi, Criminal Appeal number 521 of 2023. Hii ni mbinu nzuri sana ya appellate advocacy, kwa sababu badala ya kuiomba mahakama itunge sheria mpya, Tundu Lissu alikuwa anaiambia mahakama hii, alikuwa anaiambia mahakama kwamba jamani, hii mahakama tayari ilishatoa tafasiri hii, so you don't have to go all the way to reinvent the wheel or to make up to reinvent the wheel, kwa sababu mahakama hii hii tayari ilishatoa tafasiri ya jambo hili hili, ya jambo kama hili hili, na hicho ndicho kinachoitwa precedent katika law. Kwa kufanya hivyo, Tundu Lissu alikuwa anategemea kanuni tunayoita judicial consistency. Kuna kitu katika law tunaita judicial consistency. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo basi, Tundu Lissu alikuwa anategemea kanuni ya judicial consistency, yaani mahakama kufuata msimamo wake wa awali isipokuwa kama kuna sababu nzito za kutofautisha nao. Okay, nasikika ndugu zangu?
Leo nasikia Nelson atakwambia vibaya mno.
Sawa sawa. Haya, tuendelee. Tuje katika kitu kingine nilichokiona. Kuna kitu leo Tundu Lissu ametumia kinaitwa acid test, yaani kwa Kiswahili niseme kama swali kuu au kama test kuu au jaribio kuu au swali kuu. Tundu Lissu amelitumia leo hapa, na katika hoja zake sehemu yenye nguvu zaidi ya hoja yake leo ni pale alipouliza hili swali kuu au acid test. Je, uamuzi wa tarehe 24 Februari ulimaliza kesi? Kisha akaendelea kusema kama ulimaliza kesi, yani yeye mwenyewe akajijibu, kama ulimaliza kesi basi rufaa inaweza kuwa sahihi. Hiyo ni branch A. Branch B, kama haukuimaliza kesi basi rufaa hii haikupaswa kuletwa kabisa. Hii ndugu zangu ni mbinu nzuri sana ya kurahisisha mjadala mgumu wa kisheria na kuuleta kwenye swali moja la ndio au hapana. Katika nafikiri mmeelewa, sisi sidhani kama kuna haja ya kufafanua hilo. Tuendelee kipengele cha pili. No, sorry, kipengele cha nane. Nakaribia kumaliza. Nikajiuliza, Anawaelekeza majaji hapa, anawaelekezaje majaji? Tundu Lissu, ndugu zangu, kama mlisoma vizuri ile update au kumsikiliza aliyekuwa anawasomea ile update vizuri, mligundua kwamba alikuwa anawaelekeza majaji wakasome wenyewe uamuzi wenyewe, ule uamuzi ule, na alifanya hivyo vizuri sana. Yaani badala ya kuelezea kwa maneno yake, Tundu Lissu aliwapeleka majaji moja kwa moja kwenye ruling ya Mahakama Kuu na akawatajia ukurasa wake ambao niliunoti hapa ni ukurasa wa 431. Hii unajua inafanya nini ndugu zangu? Hii inaongeza credibility ya hoja zake. Ni kana kwamba anawaambia msiniamini mimi, someni ruling yenyewe nyinyi wenyewe, nendeni mkasome ruling yenyewe ninyi wenyewe. So that increases or enhances the credibility ya huyo nani huyo ya either wakili wa mtetewa au mtetewa mwenyewe, mtu anayejitetea. So hii pia kama tulivyoona hapo, Tundu Lissu amefanya vizuri sana. Hii ni mbinu inayotumiwa sana na mawakili wa rufani wenye uwezo mkubwa. Kipengele cha 9, tafasiri yake kuhusu ruling ya Mahakama Kuu. Kwa mujibu wa Tundu Lissu, Mahakama Kuu ilikataa tu notice of additional evidence. Mahakama haikusema kesi imekwisha au maombi yamefutwa au revision imefungwa au haki za wahusika zimeisha. No. Kwa hiyo Tundu Lissu anasema mahakama ilikataa procedural application moja tu, lakini haikumaliza shauri lote. Na hapo ndipo nguvu ya hoja yake ilipojikita. Kipengele cha 10, hoja kuhusu revision au jurisdiction. Lissu anaendelea, ukisoma ile update unaona aliendelea kusema kuwa mwombaji hawezi kuilazimisha mahakama kutumia mamlaka yake ya revision kwa sababu tu ameridhika au hajaridhika na uamuzi wa mahakama ya chini. Kwa sababu kwa mujibu wa hoja yake revision ni extraordinary supervisory jurisdiction ambayo matumizi yake yako ndani ya discretion ya mahakama yenyewe. Mhusika anaweza kuiomba mahakama ifikirie kutumia mamlaka hayo, lakini hawezi kuamuru mahakama ifanye hivyo. Kwa hiyo Tundu Lissu alisema upande wa jamhuri hauwezi kubadilisha disagreement ya kawaida ya procedural ruling kuwa revision proceedings kwa matakwa yao wenyewe. Sasa basi, baada ya kumaliza hizo pengele hizo, nataka nije kwenye nitathmini uwezo wa Tundu Lissu leo kama advocate nilivyouona mimi. Kutokana na sehemu hii pekee, hii sehemu tu ya kwanza hii, kuna mambo kadhaa yanaonekana wazi hapa kwa maoni yangu. Kwanza, Tundu Lissu amejenga hoja moja kuu badala ya hoja nyingi nyingi zinazoweza kupoteza mwelekeo. Pili, ametegemea binding precedent ya mahakama hiyo hiyo. Tatu, ameegemeza hoja yake kwenye maandishi halisi ya ruling badala ya maoni yake binafsi. Nne, ameendelea kurudia swali lile lile la msingi. Je, ruling hii ilimaliza kesi au haikuimaliza? Hii ni sifa ya mawakili waliobobea katika appellate advocacy, ambapo discipline ya hoja huwa ni muhimu kuliko wingi wa hoja. Yaani nidhamu ya hoja inakuwa muhimu zaidi kuliko wingi wa hoja. Amekuwa very clinical, yani ni kama surgeon aliye hospitalini ambaye anajaribu kufanya nini surgery, sio anajaribu, anafanya surgery very meticulously. Unajua ndivyo nilivyokuwa namwangalia Tundu Lissu. Anyway, tuendelee. Sasa basi, ninataka ni hapa nilipofika kwenye hii sehemu, nakaribia mwisho, lakini kwenye hii sehemu niliyofika ni mimi sasa ninajaribu kutafakari, je, jamhuri inaweza itakuja kumjibu nini baada ya hiki kipengele cha kwanza, baada ya hii sehemu ya kwanza.
Ninavyoona, kwa kuzingatia sehemu hii pekee, kuna uwezekano kwamba upande wa jamhuri utajaribu kusema kwamba ruling hii, ingawa ilikuwa interlocutory kwa mwonekano, ilikuwa na athari kubwa kiasi cha kuruhusu appellate intervention. Hiyo moja. Pili, labda sijasoma hizo nini sehemu zinazokuja, nitasoma baada ya hii analysis nikipata nafasi. Pili, pengine sheria inayosimamia appeals au revision inaruhusu Court of Appeal kuingilia kati ya mazingira haya, katika mazingira haya. Na option ya mwisho walionayo ni kwamba precedent ya Mohamed Musa Ussi haiwezi kutumika moja kwa moja kwa sababu mazingira ya kesi hizo yanatofautiana. Ndugu zangu, nguvu ya majibu hayo itategemea tafasiri ya sheria husika na namna mahakama ya rufani itakavyo itafasiri. Sasa basi, nataka nihitimishe ili niwaachie na wengine waongee. Mi sipendi kuongea muda mrefu sana kwa sababu naona kama nakuwa na wadhulumu na wengine nafasi ya kuongea. So hitimisho langu ni nini kwa sehemu ya kwanza hii? Kwa ujumla, katika sehemu hii Tundu Lissu hajaanza kujitetea dhidi ya tuhuma za uhaini. Badala yake ameanzisha procedural jurisdictional challenge, na hoja yake kuu ni kwamba uamuzi wa mahakama kuu wa tarehe 24 February 2026 ulikuwa interlocutory procedural ruling, haukuwa final determination ya shauri. Kwa sababu hiyo, kwa mtazamo wake, haukuwa uamuzi unaoweza kukatiwa rufaa wala kuombewa revision mbele ya mahakama ya rufani. Kama mahakama itakubaliana na hoja hiyo au la, itategemea tafasiri yake ya sheria za Tanzania zinazohusu criminal appeals revision na mipaka ya mamlaka ya mahakama ya rufani. Kwa sehemu hii ya kwanza ndo analysis niliyofanya hiyo, naishia hapo. Nimenuia kuendelea kufanya analysis kwa sehemu zote za kesi ya Tundu Lissu zilizobakia, na nitakuwa ninawapa updates kama kadri nitakavyoweza na kadri nafasi itakavyoniruhusu. Basi ndugu zangu, mimi naomba nirudi kazini. Nilikuwa na hamu sana ya kuja kuwapatia tu hiyo analysis kidogo hapa. Asante sana ndugu yangu mtu mkubwa. Sitaondoka kwenye platform, lakini nitakuwa nimezima tu mic wala ya I carry on with my duties. Asanteni ndugu zangu, I hope nilikuwa nasikika.
Kwambia ulikuwa unasikika vibaya mno, vibaya mno. Sasa hili neno vibaya mno huwa linanichekesha sana. Tumekuelewa sana kwa kweli, uchambuzi wako umekaa kimakini sana, yaani upo makini kabisa. Sijajua kama kuna mwingine atakuwa na jambo la nyongeza, labda niwakaribishe tu wengine. Naona tunaye kaka Nelson hapa Mwafilombe, Mungu ni mkuu hapa. Niwakaribishe kama kuna mwingine atakuwa na jambo la nyongeza. Asanteni.
Leo imekuwa siku ya faraja sana ni kwa sababu awali ya yote nimefurahi kumwona Mheshimiwa Lissu akiwa mtu mwenye nguvu, mwenye bashasha na mwenye kutoa matumaini sana katika kipindi kigumu sana ambacho tunapitia, kwa sababu sisi tulioko nje nafikiri tunaumia zaidi kuliko yeye aliyoko ndani, yani kwa sababu tuna mawazo yetu, sala zetu zote ziko katika kuangazia afya yake, lakini binafsi yangu nimefurahi sana kumwona. Sasa basi namshukuru sana Baba Mwita, nafikiri ndio alikuwa ndio hizo hitimisho tatu
Kaka, sio baba
na sio Baba Mwita na
hizi. Hapana, ni Stiglitz.
ni Stiglitz. Basi mbona sauti zenu zinafanana namna hiyo? Sasa wewe Stiglitz umetu
Ni ndugu yangu, endelea kaka, endelea.
na amwapi aisi, kumbe una kipaji kingine yani zaidi ya kwenye keyboard kule.
Asante.
Nilikuwa nataka kusema tu kwamba labda sauti zetu zinafanana kwa sababu ni ndugu yangu, ni Mtanganyika mwenzangu. Sisi Watanganyika tunafanana fanana.
Sawa bana. Kwa hiyo sisi Wapemba tunakaa upande upi?
Ah, bwana, pia Mtanganyika bwana, namna gani bwana? Asante
Sasa mimi zile tafsiri ambazo mahakama ya rufani hii ya kina Zainabu inaweza ikaja nazo kulingana na hoja alizoziwasilisha Lissu, kwa kweli katika mahakama ambayo tunaweza tukasema labda iko huru, inazingatia misingi ya haki na vitu kadhaa, tunatamani kuona kwamba watu wakifanya maamuzi ambayo ni ya haki, ambayo kwa sababu yani ambayo itatoa faraja na matumaini kwa watu wote. Lakini ndugu zangu, let us not count the chickens, kwa sababu hawa watu hawa tabia zao zinajulikana. Mimi binafsi yangu nikijielekeza tu kuangalia ule muundo wa wale majaji, sina imani nao. Sina imani nao kwa maana kwamba sidhani kama haki itatendeka, na kama hata haki ikitendeka ni kwamba tu wamepewa maagizo. Tizama kwanza wale wote wale, nisamee, I stand to be corrected, nina imani wote ni Waislamu. Namba moja, I have nothing against Islams, lakini matendo na matamshi ya wenzetu katika kipindi hiki kuanzia Oktoba ambako haki za watu zimepokwa, hawasijaona wakisimama kama taasisi kutetea haki za watu. Ndiyo Sauti ya Tanzania tuna ndugu zetu Waislamu ambao wanasimama wanakemea, lakini wale ambao wana nafasi za maamuzi wamekuwa wakikimbia vivuli vyao. Kwa hiyo cha pili, hapo nimemaliza katika hicho kipengele. Kama nilivyosema awali, I stand to be corrected, but nina imani majaji wale watatu wote watatu wale ni Waislamu. Kingine, ukiangalia maisha yetu wa Tanzania, kila mmoja sasa watu ambao katika nafasi za utendaji kwenye closet wana nini wanaita, tunasema nini, skeletons, wana skeletons nyingi tu yani. Kwa hiyo kila mtu inategemea na skeletons kiasi gani. Naposema skeleton namaanisha kwamba ana mauzauza yake yani. Ni kiasi cha mtu kuambiwa wewe rudi nyuma, fanya tulivyokuelekeza. Itakuwa ni jambo la faraja sana kwamba watu wasimamie taaluma zao na kuja kusema kile ambacho layman kama mimi nimekisikia leo kikijiri pale mahakamani, naona kabisa huyu ni mtu wa haki, astahili kuwa siku 139 akisubiri hili jambo lije lisikilizwe, alafu lisogezwe kuja kupewa maamuzi tarehe 6. Of course walisha set your precedent, hatuna tunachoweza kusema, lakini kuna mambo mengi sana yanafikirisha, yanatafakarisha na yanakera kuyaona yakiendelea kufanyika. Lakini pamoja na hayo yote ambayo wanaendelea kutupitisha, nafarijika sana kumuona Lissu akiwa hapo mahakamani. Askari walikuwa wengi sana, lakini sikuona kama walikuwa wakimbuguzi kama ilivyokuwa siku za nyuma. Alikuwa mtu mwenye furaha na ucheshi wake kama kawaida yake, ni mtu mtundu, ana utundu fulani, yani kama ulivyoona anamwambia Lema, wewe vipi hujapata nanili, hujapata memo kwamba bana, mbona nywele zako ziko hivyo? Tumeshaamua nywele ziende design fulani, unaona, yani kama utani fulani yani. But the guy is a legend, is a true legend. I can't wait kusikia tarehe 6 wanaokuja, kama kweli watakuja, kuona wanakuja kutoa maamuzi yapi. Kwa hiyo sisi kama walaji wa taarifa mbalimbali tuendelee, kwa sababu hii serikali ina haa kweli kweli, yani kukwamisha mambo yani. Kwa sababu ukiangalia hata ile tukio limetokea Kigoma, that was a coordinated effort kwamba wamefanya makusudi ili kuhamisha nguvu za chama na zisielekezwe katika hii jambo lilokuwa linajiri leo, wawabakize Kigoma kwa kuchelewesha kufanya postmortem, kwa sababu watu wamekuja toka sijui lini, na sielewi kwa nini hospitali nzima haina mtu wa kuweza kufanya postmortem mpaka mnasubiri watu wengine waje. Wakija wanaanzia katika ofisi za serikali, alafu ndio wanaenda kufanya kazi yao siku baadaye, yani sio kwamba siku hiyo hiyo.
Kwa hiyo kuna uhuni mwingi sana unafanyika katika hii nchi, lakini mimi sio aina ya mtu ambaye anasema Mungu yupo, lakini nina imani kwamba iko siku tutakuja kupata majibu ya kila jambo linalojiri yani. Kwa hiyo tuendelee kuishi kwa matumaini, lakini we are almost there yani. Nashukuru, asante.
Uchambuzi wako mzuri na kushukuru pia kwa namna ulivyomalizia vizuri hapo. Lakini hawa ni wahuni wanaeleweka siku zote. Ya, basi tuende hewani na Joto. Joto karibu. Na sasa hivi ni kipindi cha baridi alafu tuna joto mo. Joto jamani, karibu unitie baridi huku kidogo. Unitie joto kidogo. Joto karibu. Sasa mic yako joto, unipe joto. Hivi mnashindwa hata kupanda hapa tuyazungumzie hayo na tujue tunakamataje hao wahuni mpaka wamekwenda kutoa uhai wa mtu asiyekuwa na hatia, dereva wa John Heche. Jamani, pandeni basi tuyazungumzie hayo.
Katika kesi hii. Hii ndiyo njia ya kawaida ya kuondoa nguvu ya president. Mara nyingi huwa wale watu wa jamhuri au wa prosecutors wanatumia njia kama hii kuondoa nguvu ya president. Sasa basi, nataka nije kwenye maoni yangu kuhusiana na hii, kuhusiana na sehemu ya pili. Nataka niwaonyeshe ni nani anaonekana kuwa na nguvu zaidi katika part 2, hii part 226, hii sehemu ya 226. Kwa mtazamo wa kimedani, ndugu zangu, bado ni mapema mno kusema ni upande gani unashinda au utashinda katika baada ya hii section, lakini kila upande unaonyesha aina tofauti ya nguvu ya kisheria. Lissu on one hand anaonekana kujenga hoja yake juu ya jurisdiction na president. Ana msimamo mmoja unaoendelea tangu mwanzo, anahusu uamuzi wa katikati, yani interlocutory ruling, na si uamuzi wa mwisho. Kwa upande mwingine, Katuga hafanyi shambulio la jumla, bali anajaribu kuonyesha kwamba Lissu ameelewa vibaya maombi ya serikali. Hoja yake kubwa ni kwamba serikali haikatai order wala decision ya mahakama kuu kama Lissu anavyodai. Badala yake inaiomba mahakama ichunguze swala tofauti linalohusu namna ushahidi ulivyokataliwa. Ili kuunga mkono hilo, anatumia kanuni za statutory interpretation, akijadili maana ya maneno kama decision, order na matumizi ya neno or ndani ya sheria. Or kwa Kiswahili ni au, kwa wale ambao wanaweza kuwa hawajaelewa. Kwa hiyo kufikia mwisho wa part 226, mjadala umehamia, unaonekana kuhamia kutoka swali la jumla la jurisdiction kwenda kwenye swali nyeti zaidi kwamba kwa usahihi kabisa serikali imeleta mahakama ya rufani kufanya nini? Yaani kwa usahihi kabisa serikali imeileta mahakama ya rufani kufanya nini? Hilo kwa maoni yangu ndilo swali ambalo linaonekana kuwa kitovu cha mjadala sasa. Ikiwa kama Katuga ataweza kuwashawishi majaji kwamba maombi yake ni tofauti na yale ambayo Lissu anashambulia, basi hoja ya preliminary objection inaweza kudhoofika. Lakini ikiwa mahakama itaona kwamba tofauti hiyo ni ya maneno tu, yani distinction without a legal difference, basi hoja ya Lissu inaweza kuendelea kuwa na uzito. Na mimi my money leans on hoja ya Lissu kuendelea kuwa na uzito. Ninahisia kwamba au nafikiri kwamba part inayofuatia, yani part 2.7, ndiyo itakuwa sehemu ambayo kila upande utaanza kuonyesha kwa undani zaidi namna unavyotafasiri mipaka ya mamlaka ya mahakama ya rufani. Hapo ndugu zangu, ndipo tutaweza kuona maswali ya majaji na mwelekeo wa fikra zao, yani their thoughts kuhusu hoja hizi za kisheria zilizowekwa na nguli Tundu Lissu na huyu jamaa huyu Katuga.
Kwa hiyo ngoja niishie hapo kwa analysis ya sehemu ya pili. Nitaisoma tena sehemu ya tatu, alafu tena nitaletea analysis tukijaliwa, ndugu zangu. Asante sana mtu mkubwa na brother Arthur, nashukuru sana kwa nafasi.
Tena kwa mara nyingine vizuri kabisa. Ya, sasa nimkaribishe Presida kama anaweza akatusalimia, lakini pia naye kama anaweza akatia neno lake hapo. Karibu Presida. Alafu Mwaura, karibu tena, naona upo umenyoosha mkono lakini unashindwa kupanda. Mwaura, nyoosha mkono tena nikupandishe. Presida, karibu.
Asante mtu mkubwa, nawasalimia wote, nawasalimia ndugu zangu kwa kuwepo hapa na mtu mkubwa kwa kufungua chumba. Najua nilikuacha wakati naingia kulala na nimekukuta. Kwa hiyo nakushukuru sana mzee wa Tukuyu Mwafilombe, nakusalimia kaka Stiglitz, nakushukuru sana kwa review yako uliyoitoa. Mie kwa kweli sijapata muda wa kufuatilia kilicho.
Ikiwa kama Katuga ataweza kuwashawishi majaji kwamba maombi yake ni tofauti na yale ambayo Lissu anashambulia, basi hoja ya preliminary objection inaweza kudhoofika. Lakini ikiwa mahakama itaona kwamba tofauti hiyo ni ya maneno tu, yani distinction without a legal difference, basi hoja ya Lissu inaweza kuendelea kuwa na uzito. Na mimi my money leans on hoja ya Lissu kuendelea kuwa na uzito. Ninahisia kwamba au nafikiri kwamba part inayofuatia, yani part 227, ndiyo itakuwa sehemu ambayo kila upande utaanza kuonyesha kwa undani zaidi namna unavyotafasiri mipaka ya mamlaka ya mahakama ya rufani. Hapo ndugu zangu, ndipo tutaweza kuona maswali ya majaji na mwelekeo wa fikra, mwelekeo wa fikra zao, yani their thoughts kuhusu hoja hizi za kisheria zilizowekwa na nguli Tundu Lissu na huyu jamaa huyu Katuga. Kwa hiyo ngoja niishie hapo kwa analysis ya sehemu ya pili. Nitaisoma tena sehemu ya tatu, alafu tena nitaletea analysis tukijaliwa, ndugu zangu. Asante sana mtu mkubwa na brother Arthur, nashukuru sana kwa nafasi.
Huyu Sirro alikuwa mkuu wa majeshi ya polisi, si ndio? Au alafu anachokisema na wakati mwingine kama anatabasamu. Tukisema kwamba hawa sio wenzetu, tunakosea wapi? Hawa sio wenzetu, wametoka kwenye galaxy nyingine. Hebu muangalie Lissu pamoja na mateso yote hayo. Mimi nasema ni mateso, ni mateso, lakini hebu angalia tabasamu aliona, because it's real, kutoka rohoni. Upendo wa nchi yake ni kutoka hapo. Bwana, upendo wa nchi yake na watu wake. Sisi sasa ma-IGP hawa wanasheria wa serikali, majaji, kwa sababu ya pesa, seriously. Alafu naenda kanisani kufanya nini? Si ya choma moto tu. Unaenda kufanya nini huko? Unamuumiza yule ambaye anakuja kumtetea mpaka mjukuu wako na nchi kwa ujumla kwa miaka na miaka, kwa sababu sisi tutaondoka wapi? Wewe fikiria, mimi leo hii naogopa hata kuja nyumbani, halafu yule ambaye namuogopa yeye ndo anaenda kwenye msiba wa bibi. Inaumiza, inaumiza. Lakini hebu Angalia rafiki zetu walioondoka, leo tunaongea na mabinti zao tu, alafu anakuita baba kwa sababu anamkosa baba. Sasa wewe ndo anakuita baba, kisa Mwigulu Nchemba anavaa scarf na tai ya Tanzania. Seriously?
Piga hizo kelele za kutisha watu ili watu wasijitokeze. Kwa asilimia nyingi sana hawawezi kufanya kitu chochote siku ya tarehe 7, ila sasa hivi wanatisha. Unajua, kama yule mtu anayetishia kupigana anavua shati anafanya nini, lakini inakuwa tu ni mikwala. Na mfano sababu nyingine mnaweza mkaona kabisa kwamba kama kuna shida, nimeona wanazungumzia leo mahakamani hakukuwa na mikwala wala ule ulinzi ambao ulikuwa ukifanyika katika kesi nyingine. Yaani kwa walinzi wa kumzunguka Lissu walikuwepo, lakini wale wa polisi ambao walikuwa wanatia kashikashi za watu wanaokwenda pale, watu wanasema haikuwa hivyo, mpaka watu walikuwa wanaitana, jamani, njoni, hakuna kitu chochote. Ndicho ambacho inawezekana kikatokea tarehe 7. Ruge, mimi sina mengi kwa sababu ndo nimeingia, nilikuwa bado napitia pitia ili nione kama kuna hoja nyingine zaidi, lakini so far hakuna kitu. Kwa hiyo sisi tuendelee na mapambano ya tarehe 7 as if kama kwamba leo hakujatokea kitu chochote. Nimeona tu jambo jingine kama mambo mawili hivi. Nimeona Boni, nimeona kama alivyokuwa Sugu na alivyokuwa Tito Magoti, wote wameadapt style ya nywele ya mwenyekiti na wenyewe wanazisokota sokota. Mnajua mwenyekiti anapenda sana ule wimbo wa reggae wa One Love. Hapa yuko Rastafarian hapo Renatus anajua kwa nini wanapenda nani nyimbo za reggae. Reggae kwa nini ni Rastafarian? Reggae nyimbo zake ni nyimbo za kiharakati, zinaweza zisiwe na beat unayoipenda wala nini, melody unayoipenda, lakini maneno yake, mashairi ya reggae zote ni harakati, ni za kudai haki. Kwa hiyo nimeona watu kadhaa wamefanya hivyo, na jingine nalo nimeliona limenishtua, tulikuwa tunalijadili jana, sijui kama mmelijadili hapa kabla sijaingia. Kuna watu amempatia Hilda taarifa, ameiposti, sijui kama ni verified, ya kusema kwamba lile tukio lililotokea kule Kigoma amejaribu kulielezea. Sijui kama mmeliona, na kama hamjaliona tunaweza tukalisoma hapa pia watu wakaliangalia, japokuwa tukio limekwisha tokea, haiwezi kufanya kubadilisha chochote, lakini kama ni kweli basi tutakuwa tumefikia mahali fulani pabaya, na ambapo tunaweza kuita kwamba adui wa Mtanzania ni Mtanzania mwenyewe. Kama unaweza ukashirikishwa mpango mchafu mfanyakazi wa hoteli, guest house au wa ofisi, alafu ukaushiriki, yani hata kama hukuufanya ukaushiriki, kwa maana hukutoa tahadhari wala taarifa au kumshtua mtu, basi utakuta kwamba tutakuwa tuna kazi ndefu, bado tuna kazi ndefu mbele yetu. Sijui Ruge kama mmepitia hiyo taarifa iliyotoka huko kwa Hilda. Niishie hapo.
Hiyo mimi sijasikia.
Kaka Alfa, kaka Alfa, kaka Alfa, labda nimalizie hapo, niongeze hiyo taarifa ilisomwa na mtu mkubwa kabla ya taarifa ama kabla ya ripoti za mahakamani kutoka kwa Lissu. Kwa hiyo ilisomwa mwanzoni kabisa. Sasa nadhani ikisomwa tena hapa vizuri na wengine ambao walikuwa wamelala, wengine hawajafika kwenye room waweze kuisikia, lakini ilisomwa mwanzoni kabisa hata kabla ya taarifa za kutoka mahakamani hazijaanza kusomwa za Lissu. Hiyo ndio ilikuwa taarifa ya kwanza kusomwa hapa. Kwa hiyo tuzani kwa manufaa ya watu wengine bora ikasomwa wakaielewa, na kama kuidiscuss tuidiscuss, lakini tusitoke kwenye lengo letu la tarehe 7. Asante sana, ndio nilikuwa namaliza, naongeza hayo kidogo.
Nina nyongeza fulani kwenye hiyo taarifa.
Alfa amesemaje kaka Wakti? Kaka Wakti, kaka Alfa alikuwa anatoa maelezeo kuhusu kesi, ni simu ikapigwa hapa ikaniweka. Alikuwa anaelezeaje kuhusu hiyo nani? Mheshimiwa tuko naye, si ndio Alfa? Oya Alfa, eh. Tuko naye mheshimiwa tarehe 6.
Wewe umesikia bana, hakuna yani
Mheshimiwa, kwa ratiba zilivyo sidhani
jinsi tutakavyotoka tarehe 7 ndivyo itakavyofanya mheshimiwa atoke au asitoke, lakini kabla ya tarehe 7 hakuna kitu chochote.
kuna kitu kwenye hii taarifa ya Hilda mimi nakisoma, na Watanzania lazima tusikilize kwa makini. Hawa watu wamefanya vituko mno kwa jinsi ambayo ni rahisi kuwasoma. Sisi baadhi yetu sisi, ukifanya vitu sisi hatuhangaiki na kitu ulichokifanya, tunajiuliza kwa nini umekifanya, ulikuwa na malengo gani, makusudi gani, kuachieve nini, na hiyo inatulidi sisi kufanya decision na kutoa warning kwa watu. Mimi ninavyoona hili tukio kwa Watanzania,
Makti, kwanza labda tungeisoma kwanza, alafu wote tuijadili kwa dakika chache kabla ya kuendelea na mambo ya 7 hii, ili at least ambacho labda unataka kuanalyze watu wawe na picha nacho, au unasemaje?
niko sawa hata ikisomwa hiyo taarifa ya huyu dada hili.
Ngoja kwa sababu ni fupi, ngoja tulisome hapa haraka haraka, alafu tuendelee, lakini kama watu wanavyosema tusitoke kwenye tukabaki kwenye hiyo tukasahau mipango hii iliyobaki ya siku hizi chache. Hii ripoti inasema hivi: dereva wa Heche auawa kwa sumu. Kwa msiomfahamu Swezi Dani Maradufu ambaye ni dereva wa Mheshimiwa Heche, kabla hajawa dereva wa Heche alikuwa dereva wa baba yake Mheshimiwa Heche. Amefanya kazi kwenye familia ya Mheshimiwa Heche kwa miaka mingi baada ya baba yake Heche kufariki. Mwaka 2015 Mheshimiwa Heche alipochaguliwa kuwa mbunge ndipo alipomchukua Swezi Maradufu ili awe dereva wake. Sasa turudi kwenye ishu ya mauaji ya mkwaju kifo. Siku ya tukio, mzee Swezi Dani Maradufu aliamka asubuhi kama kawaida, akatimiza wajibu wake na alikuwa ni mzima timamu wa afya. Kwa mujibu wa mtoa taarifa, anasema kwamba hapa ndipo niliposema kama taarifa ni ya kweli, maanake hizi ni taarifa hao wanaoziandika wanakuwa wamepewa. Kwa hiyo kama itakuwa ni taarifa ya ukweli ama namna gani, ndipo hapa pa sentensi ya msingi inasema hivi: kwa mujibu wa mtoa taarifa, anasema kwamba siku ya tukio kabla mzee Swezi hajarudi kulala mahali alipokuwa amefikia, kuna vijana wa Abdul na Sumai, hawa ni Sumai anatajwa kama rafiki wa Abduli, wakiongozwa na mtu ambaye anaitwa Mark, walienda mahali alipokuwa amefikia mzee Swezi. Walijitambulisha kwa mmoja wa wahudumu kwamba wao ni maafisa wa usalama, wanataka kuonyeshwa chumba ambacho analala mzee Swezi Dani Maradufu ili wafanye ukaguzi, maana kuna taarifa wamepewa kwamba ndani ya hicho chumba kuna vilipuzi ambavyo Chadema wamepanga kuvitumia kwenye maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7, na kwamba wanavigawa kila mkoa. Mhudumu alikubali. Mistake ya kwanza. Mhudumu alikubali, akaongozana nao mpaka kwenye hicho chumba, kisha akawafungulia mlango. Walipoingia ndani ya chumba hawakufanya upekuzi kama walivyodai, badala yake walipulizia vitu ndani ya chumba cha mzee Swezi, kisha wakaondoka zao. Lakini kabla hawajaondoka walimwambia mhudumu asiseme chochote, maana akisema wao watajua tu. So baada ya muda kidogo kupita, mzee Swezi alifika bila kujua chochote, akaingia chumbani kwake kulala. Ilipofika asubuhi, baada ya wenzake kumkosa kwenye simu, walimfuata mahali alipofikia na kumgongea mlango muda mrefu bila mafanikio. Ndipo ikabidi watoe taarifa polisi, ambapo walifika eneo la tukio wakavunja mlango na kukuta mwili wa mzee Swezi uko chini, damu zikiwa zimetapakaa sakafuni.
Alikuwa na damu mdomoni, puani na masikioni. Polisi walichukua mwili na kuupeleka hospitali ya mkoa kwa ajili ya uchunguzi. Sasa kwa mujibu wa mmoja wa vijana wa Abdul, anasema kwamba hao wauaji waliompa sumu mzee Swezi ndio wale ambao gari yao ilipigwa picha Makambako wakati inafuatilia msafara wa Mheshimiwa Heche. So walifuatilia msafara tangu akiwa Lindi mpaka anafika Kigoma, ila walikuwa wanabadili plate number za gari ili wasishtukiwe. Wauaji hao baada ya kufanikisha mauaji ya dereva wa Heche juzi mchana, walirudi pale lodge alipokuwa amefikia mzee Swezi, wakachukua baadhi ya wahudumu na kuondoka nao, akiwemo yule ambaye aliwafungulia chumba cha mzee Swezi ili kuzuia taarifa isivuje. Mtoa taarifa anasema kwamba majibu ya postmortem tayari wanayo tangu jana mchana, wakati huo hata uchunguzi bado haujafanyika. Wamepanga kusema kwamba mzee Swezi aliuawa na mwanamke, alikunywa dawa za kuongeza nguvu za kiume, dawa zikamzidia na kusababisha umauti. Kumbuke pale alichokuwa akisema RPC, vidonge vidonge vidonge. Okay, ndio maana polisi kwenye taarifa yao wanasema kwamba walimkuta na dawa, wakati dawa walizomkuta nazo ni dawa za kutuliza maumivu ya kichwa na tumbo. Nilisikia hiyo watu wanazungumzia paracetamol. Wanataja sana hizo dawa kwa sababu wanajua mwisho wa siku ripoti yao ya mchongo itasema hivyo hivyo. So hata ile kauli ya IGP mstaafu Simon Sirro ambaye ndiye mkuu wa mkoa wa Kigoma kwamba kifo cha Swezi ni cha kawaida haikuwa bahati mbaya. Ndio maana hata hao mapathologist walivyofika tu Kigoma wakaenda ofisini kwa Sirro kupewa maelekezo ya nini ambacho wanatakiwa fanya. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa hiyo inaishia hapo. Ukiangalia unakuta ina matobo matobo. Sasa kwa sababu mtoa taarifa huyu mwandishi ni kwamba yeye hayuko kwenye tukio, anaweza kupewa taarifa kwa nia nzuri, anaweza kupewa taarifa kwa nia mbaya. Na ukiangalia pia kama kuna ukweli, unaona kama kwamba kunaweza kuwa kuna matatizo kwa Watanzania kwamba mtu mwingine anaweza akafika tu katika hoteli akasema hivi, wewe uliyepanga hoteli mwenye rights zote, mwenye mkataba na hoteli, wakakuruka wakafanya kitu kingine, alafu bado hata mtu asijitolee tu hata kukunong'oneza, na kama hivi kwamba hata kama ni kweli hawakumwambia mpaka maarufu umetokea, lakini bado wamekamatwa. Kwa hiyo inakuwa ni swala lile lile kwamba ukikubali kutumika, utambue kwamba baadaye lazima you have to pay the price, hata ukikaa kimya. Kwa hiyo kama ni kweli, yani kwamba hata kama walikaa kimya, lakini bado wakaja kuchukuliwa na kuchukuliwa, je, ni kweli? Sasa watu walioko Kigoma pia labda ingependeza kutupa taarifa nini kimejiri. Na wengine wanazungumza hizo kutoka damu katika matundu yote ni kwamba ni kama vile mtu kama mwenye dalili za Ebola, lakini je, watu walifika lini Kigoma? Na je, Ebola kuambukiza mpaka kuanza kureact inaweza ikachukua muda gani? Kwa hiyo kuna maswali mengi ya kujiuliza. Hiki ndicho nilikuwa nimetaka kuwashirikisha katika jadala, lakini kama kuna wengine mlikisikia kumbe mapema, akina Mike T wanaweza kutoa analysis yao, observation kutokana na hiki walichokuwa wamekisoma, basi tuendelee brother Mike T.
Okay, asante sana Alpha. Mimi nataka kuongea maneno machache kwa haraka na naomba nisikilize kwa makini. Ripoti inaweza kuwa na matobo, lakini tunachojua for sure, receptionist wa hiyo hoteli, yani watu waliokuwa around hawapo, wamekamatwa, wamepelekwa. Hicho tunakubaliana nacho kwenye hiyo ripoti. The deceased aliyefariki amekutwa na vuja mdomoni, masikioni, kwenye macho, everywhere ambako kuna matundu, alikuwa anatoa damu. Hilo halina dispute. Na katika kufanya autopsy kulikuwa na mgogoro ambao huo mgogoro aliyekuwa anatoa ripoti sio specialist bali ni polisi. Hiyo peke yake ni maswali mazito.
Na kwa Tanzania tunaelewa kwa nini. Kwa hiyo hayo yote hayana dispute tukiyaweka pamoja. Mimi nataka kuingia kwenye warning kwa Watanzania. Tunajua matukio ya mauaji yalikuwa ni kuteka, kuchinja, kupiga watu kwenye majumba na nini. Ndugu zangu, kuna vifo vya jinsi hii katika dunia ya Urusi vya kutumia madawa, kupulizia madawa kwenye vyumba vya watu, ipo hiyo michezo. Chemicals zinatofautiana. Kuna chemicals ambazo unaweza ukazi spray kwenye chumba zisiathiri mtu right away, lakini pia effect yake ikaendana na wewe hali yako jinsi ilivyo. Kama una high blood pressure, kadri unavyozidi kupumua yenyewe inasababisha mapigo yako ya moyo yaende haraka. Kwa hiyo kadri unavyopumua na nini, kama una mapungufu ya pressure, pressure zako zinapanda, inakuua haraka na mishipa ikakatika katika ile kutafuta oxygen na nini, ndio maana unaona madamu yanatoka puani, mishipa ile inakatika haraka sana kama una high blood pressure. Lakini vile vile kuna
Ah.
sasa mnaweza mkajiuliza mbona wale walioingia kwenye kile chumba kwa nini hawakuathirika? Hiyo dawa ikuathiri au nini? Hizo dawa zina directions za kuzitumia na effect yake iko within a time frame. Baada ya hapo zinakuwa neutralized na combination ya hewa na kadhalika zinakuwa neutralized. Sasa mimi najiuliza kwa nini watumie hiyo dawa na kwa nini kwa huyu dereva wa Heche? Yani maandamano yaanzie hapo, walete huu mwili uwe celebration. Unajua kuna vitu, kwa mfano US walivyomuua Bin Laden, walijua effect itakayokuwepo hata kwenye kaburi lake, hata kwenye mwili wake wakiuacha, wakaamua waende nao wauzike baharini. Sasa mimi Chadema, hakuna polisi atakayewafuata kuwalazimisha kuzika huu na Silali huko unaongelea huko Musoma huko watu wa kule ni namba nyingine. Maandamano yangeanzia huko, fanya celebration, fanya nini, yani fufua miili ya watoto wote kupitia mwili wa huyu mtu. Lazima tutafute kianzio cha kuweka stop kwenye hivi vitu. Hawa watu wametuchezea mno, ndugu zangu.
Wale walikuwa wanapunda matendo yao kukabiliana na hawa watu ambao wanapigania haki ni yale yale. Kayaangalia kina Martin Luther King kule Marekani, kaangalie walioyapitia wa Marekani weusi waliopigania uhuru wao. Hayo ndiyo mapito, hiyo ndio reward. Sema kikubwa kuliko vyote, tunatafuta utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tumekuwa tayari kutokuwa wabinafsi. Kazi yetu kubwa, nimesema kila siku, ni kuvalue maisha ya ndugu zetu. Kwa mfano, tuna Kaswahili alikuwa mwanajukwaa mwenzetu, leo hatujui yuko wapi. Ikituuma kwa dhati ya moyo, tukakereka na mazingira yaliyo kwa dhati ya moyo, tutatafuta njia ya kumtafuta Kaswahili mpaka apatikane, na njia hiyo ni kukabiliana na watawala wa shenzi kwa namna yoyote ile inavyotakiwa.
Abdulkadir, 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 Abdulkadri, Abdulkadri.
Naomba nimalize kidogo. Ni lazima tuyavalue maisha ya Kaswahili, tuyatafutie ufumbuzi. Kama Kaswahili alikuwa part and parcel katika hizi harakati na movement zetu, kutafuta mikakati. Najua mikakati inaendelea, lakini pia maisha ya kina Mdude Mpaluka Nyagali ambao walikuwa ni wanaharakati na waliamua kuipita hii njia, wakaamua hawa washenzi wakaamua kumteka nyara, kumpoteza, mpaka leo hatujui yuko wapi. Tukiwa na shauku kwelikweli ya kumuona Mdude akiwa anatembea, akiwa kwenye mijadala kama hii, tukiwa na shauku ya kumuona Soka akiwa kwenye mijadala kama hii na mapambano haya, Kaswahili pia na mwenyewe, tutatafuta njia sahihi ya kuwakabili hawa washenzi. Hawa msitegemee watakuja na kauli tofauti. Unapotafuta njia ya maandamano na kuitisha maandamano nchi nzima, ndio unaona kuna mtu ameapishwa kiuni cha kiuni. Yaani leo unategemea Mwigulu atatoa kauli gani, ambaye yeye uwaziri mkuu wake unatokana na damu za watu wanaharakati na wapambanaji wengine? Unafikiri atatoka atatetea wapambanaji? Unafikiri atatoka atatetea maandamano ambaye anakwenda kuondoa utawala wake wa kifashisti na kiimla?
Unafikiri atazungumza kauli za kuwalizisha wakina Arthur, wakina Renatus, wakina Dr. Wilbrod Slaa? Atazungumza kauli za kumridhisha Mama Abduli kwa sababu ndio aliyempa ugali. Mama Abduli unafikiri atazungumza kauli za wananchi? Kama serikali yake kwa namna moja ama nyingine imepatikana kwa kupata fedha za Waarabu wa Omani na Dubai ili anunue silaha za kuwaua Watanzania. Ndugu zangu, tutakufa. Na kama kuna mtu anaona yeye anashangazwa na haya yanayoendelea, huyu atakuwa ni mtu wa ajabu sana. Hapa amekufa mtu mmoja tu gesti. Tarehe 29 Oktoba 2025 Watanzania waliuawa na polisi, usalama wa taifa na jeshi la wananchi, mchana kweupe hadharani, maelfu kwa maelfu, bila aibu, watu wakapigwa picha, na mpaka leo tunaendelea kupewa maneno ya kihuni. Hakuna njia nyingine isipokuwa kuzungumza lugha ambazo hawa washenzi watazielewa. Sisi wote tumejiandaa. Niliwaambia hii kazi, alikuwa anasema Mdude, kaka, tunatakiwa tuzikane nafsi zetu, tunatakiwa tuipende hii nchi kiwango cha kwamba lazima tusimame kuwaona CCM ni maadui namba moja na kuwakabili kadri wanavyowezekana. Nimewaambia tusipozungumza lugha hizo watatuua sana. Inatakiwa waamke asubuhi siku moja wanamkuta RC kawekwa roundabout kichwa chake. Niliwaambia hichi kitu. Inatakiwa waamke siku moja asubuhi wanamkuta waziri mmoja kawekwa pale, uone kama watakuwa wanaropoka. Hawataropoka. Kwa hiyo niendelee kuwashauri kwamba tunaelekea katika maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Tunaendelea kujipanga, tunaendelea kuwa na mikakati na tunajivunia katika hilo. Hatutakuwa wasaliti wa ndugu zetu waliokufa katika halaiki mchana kweupe, na tukaendelea kuwaona washenzi wakiendelea kupita kwenye V8 wakilipana posho na kupeana bajeti za kutosha kuendelea kulilia taifa wakineemeka na kunenepesha mashavu, huku watoto wa kina Mdude hawajui kesho kutwa watakwendaje shule. Hili ndugu zangu hatutalikubali. Sisi wengine hatutalikubali, hatutalikubali, hatutalikubali. Hatutakubali hichi kitu. Tukielekea kwenye maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7, tunaendelea kujipanga, tunaendelea kutafuta namna ya kuwakabili, na hatuzungumzi mafichoni, tunazungumza hadharani. Na kama kuikabili serikali ya kigaidi, serikali fashisti, serikali haramu inayolawiti na kubaka watu na kuua watu ni kukosa uzalendo, to pay that price. Asanteni sana.
Mawakili waleta maombi wameleta kesi muhimu sana, kesi ya Peter Michael Madeleka. Kuna mahali katika kesi hiyo ambako mawakili wa serikali wamepakimbia kama mkoma. Ukurasa wa 9, mahakama ilisema hivi kuhusiana na hicho kifungu, hayampi mamlaka ya kuimove mahakama. Mheshimiwa Lissu anawakimbia mawakili wa serikali. Asanteni sana kwa kuleta kesi ya Madeleka. Watu wanacheka maana akina Katuga, yaani Mheshimiwa Lissu ndiye amesema kwamba anawaambia mawakili wa serikali asanteni kwa kuleta, anawaambia sio anawakimbia. Mheshimiwa Lissu anawaambia mawakili wa serikali asanteni sana kwa kuleta kesi ya Madeleka. Watu wanacheka maana akina Katuga wameleta kesi ambayo baada ya kuwasaidia kumkandamiza Mheshimiwa Lissu yenyewe ndo imekuwa msaada kwa Mheshimiwa Lissu. Anaendelea Mheshimiwa Lissu, mamlaka ya mahakama ya rufani kuitisha suo moto ni mamlaka yenyewe, haiwezi kuwa moved na waleta maombi. Kama mahakama haijaiona yenyewe haiwezi kuletewa maombi. Wanasema nisiwafundishe lakini okay, wanasema nisiwafundishe lakini okay, kuna mtu alikuwa amepiga na mimi ndio maana nimekata. Wanasema nisiwafundishe lakini mkiangalia record, waliandika barua, walileta maombi kisha wakaandika barua wanataka kuimove mahakama. Katuga amesema maombi yao wameyaleta oda 6.3. Waheshimiwa majaji, Nawaomba muangalie maombi hayo kama kuna sehemu wametaja kifungu hicho. In order notice, okay, in their notice of motion hakuna sehemu wametaja ni sita ipi kati ya vifungu sita vya sheria, hivyo haviwezi kuja hapa kuzungumza kitu tofauti na maombi yanavyozungumza. Narudi kwenye hoja ya Job Mrema. Mmealikwa majaji kukubaliana na hoja kwamba sheria imebadilika ni vifungu tofauti. Waheshimiwa majaji, mimi nina Revised Act of 2023 inasema section 5 haina marekebisho ya kabla ya 2023. Kwa hiyo hii ni hoja ya kwamba kuna sheria imebadilika, ni vitu tofauti, ni hoja ambayo nachelea kusema haina mashiko. Waheshimiwa majaji, wakili ametaja rule 48.1. Waheshimiwa majaji, inazungumzia PO must have a capacity of a dispose of application, na kwa maana hiyo inasema pingamizi langu halina uwezo wa kumaliza madai. Je, kwenye hoja ya kwangu hii kwamba maombi haya hayaruhusiwi kwa sababu hayana uwezo wa kufuata maombi kama inasema imeletwa chini ya kifungu cha 8.2d. Hakuna hoja hapo. Part 228 itaendelea kwenye post inayofuata. Nimemaliza, naomba Dr. Slaa uendelee.
Sahau nianzie wapi sasa, lakini labda niseme nilieleza juu ya gari, nieleze juu ya Land Rover mbili zilizokuwa zinawafuatilia. Sasa ya pili ambayo naomba mtake note, katika kifo cha utata, sababu ya postmortem ni kuweza kuidentify cause of the death, kuidentify cause of the death. Lakini angalieni, ametoka mkuu wa mkoa, tena yeye kaenda mbele zaidi kabisa, akasema huyu bwana sijui amechoka, sijui ilikuwaje. Akatoka RPC wa mkoa wa Kigoma akatoa na yeye kauli ya kwake kutaka kuondoa hofu, lakini yeye kaenda mbele zaidi akataja mpaka dawa zilizokutwa chumbani, mpaka dawa ya kuongeza nguvu ya kiume. Yote haya tafsiri yake nini? Kwa kawaida dawa ni siri ya mgonjwa. RPC alipata wapi mamlaka ya kwenda kutangaza dawa za marehemu ambaye labda ni kweli alikuwa mgonjwa? Ilikuwa lazima tuiambie dunia kwamba marehemu alikuwa na tatizo la nguvu ya kiume. Ilikuwa lazima tuanze kuongea aina za dawa zilizokutwa. Magonjwa ya mtu ni siri. Ethically, popote dunia nzima, magonjwa ya mtu ni siri yake. RPC katangaza haya. Wataalamu wa postmortem waliofika awali, wale wa kwanza waliofika, na hata baadaye walipofika wale waliosubiriwa, nadhani kuna mahali panasema walienda wakakutana ofisini kwa mkuu wa mkoa, kwani mwili wa marehemu ulikuwa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Kule kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa walienda kufanya nini? Nimalizie kwa kusema, na kwa bahati mbaya sioni, sijui kama kuna update yoyote mpaka saa hizi, nadhani bado wako. Nashukuru kwamba Chadema imekuwa makini, kuna watu makini ambao wamekwenda kwenye hiyo postmortem, hata kama hakuna kati ya kiongozi wa Chadema hakuna daktari, lakini kuna watu makini wanaoelewa taratibu, na nadhani Kule ndani kumekuwa moto, kwa sababu postmortem kwa kawaida haiwezi kuchukua masaa yote haya. Wengine tuliwahi kupeleka watu, mzee Happison, unakumbuka yule mzee wetu aliingia, sikumbuke alituambia walikaa masaa mangapi, lakini imagine hii imeanza tangu saa ngapi? Sasa ni karibu ya saa 8. Nashukuru kwamba Chadema wamepeleka watu makini, viongozi wakuu wapo, lakini wana mawakili wao ambao wanajua pia taratibu za postmortem zinapaswa kuwa namna gani. Kwa hiyo mimi nadhani niwape tu taarifa, whatever may come out of the postmortem, na ingekuwa nchi ambayo ina uhuru, tazameni kama South Africa, Bwana Lungu marehemu alipofariki hospitalini Afrika Kusini, ukatokea mgogoro, mwili umekaa zaidi ya miaka 2, na hata saa hizi sijui kama hatimaye wamezika. Wiki jana nimeona kwamba labda wanatafuta sasa familia wanaweza wakachukua mwili wao wakazike. Sijui kama wameshauchukua kwenda kuzika, lakini mwili ulikaa miaka 2. Na mimi nadhani Chadema kwa hili ni lazima isimame kidete, ikiwa lazima postmortem wataalamu wapatikane hata kutoka nje ya nchi, wakatae ndio tujue kwamba kuna kitu kinafichwa. Lakini Chadema ifanye jitihada kupata wataalamu wa postmortem kutoka nje, wakataliwe, hapo tutajua kwamba dhahiri kuna kitu kimefichwa. Nataka kumalizia hapo, asante sana.
Nakushukuru sana. Kuna ile ambalo mmezungumza la kuhusiana na hizi Land Rover kwamba anayezimiliki anajulikana ni nani. Mimi niliumia sana pale ambapo nilisikia kwamba huyu jamaa huyu Sumai pamoja na lile lijamaa ambalo nilifuasi la Abdul. Nafikiri mnakumbuka tuliwahi kusoma hapa siku moja kwamba wanafuatilia mkutano wa Heche toka Lindi kule walionekana, toka kipindi kile wanaenda Lindi walikuwa wanaonekana kule walionekana toka kipindi kile wanaenda Lindi walikuwa wanaonekana wakiwa wanafuatilia mkutano na wamefuatilia kila sehemu wakiwa wanaenda kufanya yao. Kwa hiyo nafikiri haya ndio waliokuwa wanatafuta kuyafanya. Mimi nilikuwa natamani kwamba tungepata watu hao wanaotupatia updates kuhusiana na hao watu kwamba wanafuatilia mkutano, tujue waliko kwa kipindi hicho, na sisi tuandae watu wetu washughulike nao, ili wao waseme kwa nini wanafuatilia mikutano ya wanachadema au ya makamu mwenyekiti. Nafikiri hiyo tu ndio ambayo mimi ningeweza kupendekeza. Sijui kama mnaliona liko sawa, lakini kutoka kwenye naam, mfukuzi.
Mtu mkubwa alichokisema Dr. Slaa na historia inaonyesha kabisa kwamba haya magari ndiyo yametumika kutesa, kuua, kuteka Watanganyika. Hatuhitaji tena ushahidi wa zaidi. Wanachotuongezea ni ushahidi tu, kwa sababu tukishaipata Tanganyika yetu, hawa wakina Sumai, si Samai, si nani anaitwa, ni kutujazilizia tu ushahidi, kuwatia ndani vizuri, kusukuma ndani, kwa sababu toka Tundu Lissu hajapigwa risasi alishasema kwamba kuna gari aina fulani, ndo magari haya haya ambayo leo Heche akiwa kwenye mikutano amesema kuna Land Cruiser Toyota zinamfuata kwenye mkutano na namba zimetajwa. Haya magari ndio yanatumika, na magari haya kwa uzoefu yanaonyesha ni magari ya serikali. Kwa hiyo kwenye ushahidi wa kimazingira hatuhitaji tena ushahidi mwingine, ni haya haya na haya, na hii ni mifumo ya kiserikali ambayo inatumika kuua watu wanaowapinga. Kwa hiyo sisi wala tusipoteze kwenye focus. Hii yote ni kutuongezea ushahidi kwamba hawa watu Wanatuua. Hatuna watu wengine, kwa sababu kungekuwa labda magari yanatofautiana, tungesema kweli Tundu Lissu alikuwa anafuatwa labda na Pajero, lakini leo imekuja Land Cruiser. No, magari yale yale ambayo yametumika wakati Tundu Lissu akilalamika ndio magari haya haya yametumika wakati leo Heche akiwa huko kanda za nyanda za juu kusini na kanda ya magharibi, ndio alikuwa anamfuata, na hakuna asiyejua kwamba haya ni magari ya serikali. Zamani walikuwa wanatumia GFP au namba za private, lakini kwa muonekano ni magari hayo hayo. Na kuna siku kuna picha ilitumwa, hilo gari iliyotumika hata kwenye maandamano ya tarehe 29, magari yaliyotumika ni haya haya. Kwa hiyo hatuhitaji tena ushahidi mwingine zaidi ya haya ya magari kwamba haya ni magari yanatumika na vyombo vya ulinzi vya serikali. Kinachotusikitisha ni kwamba haya magari yametumika au yamenunuliwa kwa fedha za Watanzania, kodi za Watanzania zinatumika vibaya kununua silaha, kuwapatia wahuni, kuwaua Watanganyika wenyewe. Labda la msingi la kutiana moyo ni kwamba tupeane moyo na kutiana hamasa kwamba jamani, iseme imetosha. Wanaotuua tushawajua ni kina nani, wanaotuua ni hawa hawa ambao wameshikilia hizi ofisi za umma, ofisi ambazo hawakuchaguliwa kwenye uchaguzi uliopita, wamejiweka madarakani. Kwa hiyo jukumu letu ambalo lipo ni kuhakikisha hawa watu wanatoka kwenye hizi ofisi za umma, kwa sababu hawana mamlaka ya kuendelea kutumia hizo ofisi. Mbaya zaidi ni kwamba wamelalia hazina. Hazina kwa maana ni mfuko mkuu wa fedha wa nchi yetu. Hatuna namna ya kuwazuia kwa sababu ndo hazina ilipo pale. Sasa sisi kama wananchi hatuna tena kutafuta sababu ya kwanza kutafuta, je, ni wao au sio wao, hawa wanaoua ni serikali au sio serikali. Hakuna pasina shaka yoyote, wameshathibitisha, na ndio maana Lissu alipigwa risasi. Hakuna upelelezi wowote ambao umefanyaje, umefanyika. Vikundi mbalimbali vinajitokeza vinatishia watu. Hakuna hata upande mmoja wa serikali kusema kwamba no, hivi vikundi vinavyosema kwamba vitataii watu bila ganzi, hivi vikundi ni vya serikali. Hawa ni Janjaweed kama Sudan walivyokuwa na vikundi vyao vya kiharamu. Itoshe kusema kwamba hatutakiwi kutafuta sababu nyingine yoyote. Sababu iliyoko mbele yetu sisi Watanganyika, jamani, hivi watu wangapi wauawe? Lissu alipigwa risasi, kuna watu wameuawa. Nani Heche sasa hivi dereva wake ndio kapewa sumu. Hatuhitaji tena ushahidi mwingine. Ni sisi Watanganyika kushajua kwamba tuna adui ndani ya nyumba, ni joka liko ndani ya nyumba. Hakuhitaji tena aliyemuingiza nani. No, jukumu letu namna gani ya kukabiliana na hili joka. Joka ni Chama cha Mapinduzi na utawala wake. Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na Samia. Samia, wakina Mwigulu, wakina Kikwete, hawa ndo majoka wa kupambana nao. Kwa hiyo tupeane moyo ili tusitoke kwenye ajenda yetu ya tarehe 7 mwezi wa 7, ili hawa watu watoke, tupange nchi yetu upya. Wametutesa vya kutosha jamani. Mimi nawaomba, pamoja na mazungumzo yote tunasikitika, hebu tutumie hivi vifo vya kututia moyo na kututia hasira kwamba wameshatuua, wanatuua kila siku. Hawa watu wamefika mwisho, hawana.
Angalia hapa kwenye history inaonyesha huyo akadondoka mwenyewe, hamna mtu aliyemdondosha wala hata haijaonyesha kama amejishusha. Kwa hiyo ni mtandao. Kwanza mimi ni washukuru watu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam wameonyesha imani kubwa, mwamko mkubwa, lakini pia wameleta heshima. Nimependa sana hapa mwishoni, kwa sababu hapa tumefika mwisho wa kufuatilia kesi, na mwishoni hapa walikuwa wanamshangilia sana Lissu, wanamwambia usiogope utatoka. Na yeye akasema tutaonana siku sio nyingi. Nimependa sana hapo mwishoni, lakini Lissu bwana leo
Mtaona namna ambavyo habari zitakuwa zinatembea mtandaoni. Alikuwa anamuuliza Lema kwa sababu wamesogea pale wakawa wanasemeshana maneno fulani, wakamuuliza Lissu kwamba mbona afya inazidi kuonekana inaongezeka, na Lissu akasema kama walitaka nikonde basi kwa kweli hapo wamepoteza. Lakini amemuuliza Lema, mbona jamani nywele zake zimependeza hivyo? Yeye hajaelewa somo. Kwa hiyo hayo ndio maneno ambayo nimeyapenda, lakini watu wameongea vizuri sana pale mwishoni. Nitawawekea video hapa kidogo, mtaisikiliza. Kuna naomba niweke.
Mtu mkubwa, nikupe labda update kidogo ya Kigoma.
Dokta alikuwa anasema akupa update ya Kigoma. Sasa nikaona amenyamaza, labda tumpe nafasi atupe update.
Haya, sawa, karibu dokta.
Kufuata kanuni na utaratibu, nisipopewa kibali siongei.
Okay dokta, karibu sana, karibu endelee.
Nimejulishwa rasmi sasa kwamba postmortem imeisha, lakini katika hatua hii itoshe niseme kwamba hapakuwa na makubaliano. Jitihada zimefanyika kuwaridhisha watu wa upande wa Chadema, wamekataa waliotaka kuaminishwa. Sasa mengine yote tusubiri tamko lao litakapotoka. Sikika.
Umesikika vizuri sana, umesikika vizuri kabisa, umesikika vizuri kabisa, lakini.
Sasa tutakapopata serikali yetu huru kama Watanganyika, Tundu Lissu hilo ombi lake litapita bila shaka, tutamfuta machozi. Anastahili kulipwa fidia kama vile ambavyo waliopoteza maisha tarehe 29 tutakavyowafuta fidia, tutakavyofuta machozi wazazi, ndugu na marafiki waliopoteza maisha siku ya tarehe 29. Kwa hiyo hilo wala watatukatalia leo, lakini sisi Watanganyika tutaliweka kwenye kumbukumbu, kwenye orodha yetu kwamba katika madai au katika mambo ambayo tutakayoyafanya baada ya kumaliza yote tutakayoyahitaji, kwanza kupeana pole wale waliopoteza maisha na walioteswa pamoja na Tundu Lissu, naye atakuwepo katika hiyo orodha. Hawezi kukaa bure mwaka mmoja na siku hizo kadhaa 100 na kadhaa gerezani bure. Tanganyika itamlipa, na sisi Watanganyika tuko tayari kuweza kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu hayo madai yake analipwa. Sio tu haya, toka alivyopigwa risasi, kwa sababu tunajua wote kwamba alikuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipopigwa risasi huyu Ndugai Alisema kabisa fala yule, ndio maana Mwenyezi Mungu ameweza kumuondoa. Alimuondoa kwa sababu alipingana na sauti ya Mungu. Kwa hiyo yoyote atakayepinga madai ya Tundu Lissu hatobaki salama, na kwa sababu Watanganyika tunajua huyu mtu anapigania haki, atapata kile anachostahili. Kwa hiyo fidia yake yoyote ambayo naidai kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumpotezea muda kuwa gerezani, lazima alipwe, lazima alipwe ili fidia ya haki iweze kutimizwa. Kwenye upande wa fidia naomba nimalizie hapo, nije upande wa pili. Sisi tuendelee kuomba kwa maana ya kwamba tumefika pazuri sana kama Watanganyika, kwa sababu uelewa, ufahamu na ari ya kudai nchi yetu iko juu sana. Tusikate tamaa, tuendelee kutiana moyo, kwa sababu hawa watu walioko madarakani kuna kila sababu ya kuwatoa leo. Sio tuna leo, ilitakiwa tuwatoe jana, lakini kwa sababu wamekamata hivi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na ndio maana anajiweka kimabavu kwa madarakani. Kila mmoja Mtanzania, kila mmoja wetu tuweze kupaza sauti. Inawezekana hatuna nguvu ya bastola, bunduki, mabomu, lakini sisi tuna nguvu ya kimungu, tuna nguvu ya sauti. Sema tu itatosha kumfikia huyu mwenye mamlaka ambayo hana mamlaka hayo ambayo sisi hatujampa. Siku zote shetani hanaga nguvu, ni kukemea kwa neno. Shetani unampiga kwa neno tu. Kwa hiyo hata hii serikali ya Mama Samia, hata umama tunampa bure, huyu jinamizi Samia na watu wake, hawa watu hawana uhalali, hawa ni mashetani. Tukiwa na Mungu kweli tunaweza tukawakemea na wakanywea, wakapotea. Hizo bunduki walizokuwa nazo na hazitatumika kutuua. Mimi naambia kabisa tutoke tarehe 7 wana.
Peji ya 428 kuna ruling of the court. Baada ya submission of Renato submission in chief ya Katuga, rejoinder na reexamination in chief, ndipo mahakama ilitoa uamuzi. Kwa rekodi hiyo yote, nguvu ya kusema hawakusikilizwa wanaitoa wapi? Kwa sababu ya maombi haya, leo ni siku ya 139, kesi haiendelei kwa sababu ya uongo wao kwamba hawakusikilizwa. Haki ya kusikilizwa ni haki ya kikatiba, ni kweli. Sasa kwa ushahidi huu wanawezaje wakasema hawakusikilizwa? Mmesikia wakili Katuga akisema mahakama ilikosea, ilipaswa iangalie reasonability ya hiyo notice, ipokee ushahidi, iangalie competence, kisha iamue. This is an appeal under 6.3 wanayoitaja. It's only clever drafting inayolenga kuiadaa mahakama. Iangalie TRA vs New Musoma Textile Industry kwenye orodha yangu ni kesi namba 7. Hawaruhusiwi kuleta malalamiko kuhusiana na hiyo notice kwenye mahakama hii. Kifungu 6.3 cha AJA, mamlaka ya mahakama hiyo sio hiyo wanayoiomba wao. Ukurasa wa 21 unaonyesha mjadala mpana wa ninachokisema sasa na inamaliza huu mjadala. Hamwezi kuanza kuangalia hiki kilicholetwa ni kitu gani mnapaswa kutazama. Je, huu uamuzi ni legal? Wanasema hawakusikilizwa. Mnaangalia kwenye record. Je, ni kweli hawa watu hawakusikilizwa? Hamwendi kwenye huu usikilizwaji hamwendi kwenye huu usikilizwaji ulikuwaje? Mahakama hii haiangalii mambo specific. Waheshimiwa majaji, mleta maombi alisikilizwa, hivyo ruling ya mahakama ni legal, imeandikwa na majaji wenye mamlaka badala ya kusikiliza pande zote. Kama hawakufurahishwa, wanapaswa kukubaliana nao. Waheshimiwa majaji, waleta maombi hawana hoja yoyote ya maana. On the basis of this record, section 308 ya CPA
Imetajwa kwa lengo la kuwaalika mtengue kilichoamriwa na Mahakama Kuu, na waombeni msiende huko. Nitasema kwa ufupi sana juu ya section 308 ya CPA na nini mahakama ilisema inakataa kuongezwa kwa mashahidi mpya.
Tutawaita wanahabari kuja kueleza maamuzi ya kamati kuu iliyofanyika Kigoma. Lakini ishara nyingine ya kwamba kuna mgogoro kati ya Mwigulu Lameck Nchemba, ofisi ya waziri mkuu na Chadema ni kwamba mpaka tunavyozungumza hivi sasa, na hili Mwigulu analifahamu, ofisi ya waziri mkuu inalifahamu, msajili wa vyama vya siasa ambaye yuko chini ya ofisi ya waziri mkuu bado amezuia ruzuku ya Chadema ya milioni 500. Tulipotoa kauli hii awali kabla ya kwenda kwenye kamati kuu, walisema ofisi ya msajili, wakanukuliwa na nyinyi vyombo vya habari, wakasema kwamba Chadema imepeleka barua ya kukumbusha jambo hili na kwamba linashughulikiwa. Siku chache baadaye, na anasema haya hadharani, msajili akatuandikia barua nyingine ambayo haikuwa na msingi wowote, lakini ilikuwa ni dhamira ya kuchelewesha ifike jana juzi tarehe 30 mwezi Juni mwaka wa fedha uishe, ili msajili aje atoe kisingizio kwamba jambo hili limechelewa, fedha zimerudishwa hazina. Katika hali hii, kwa kuwa tumeshaanza mwaka mpya wa fedha, leo ni tarehe 3 mwezi Septemba, tarehe 3 mwezi Julai, kumradhi, tarehe 3 mwezi Julai, namtaka waziri mkuu haramu huyo batili Mwigulu Lameck Nchemba na ofisi ya waziri mkuu na wizara ya fedha, kama wanasema hawana mgogoro na Chadema, tuna mgogoro nao mkubwa sana sisi kwenye mambo makubwa sana, uporaji wa uchaguzi, wizi wa uchaguzi 2025, mauaji makubwa ya raia, tuna mgogoro nao Chadema, tuna mgogoro nao na Watanzania tuna mgogoro nao. Watanzania wana mgogoro na serikali hii. Hilo ni jambo ambalo liko dhahiri, wasiseme kwamba hakuna mgogoro katika nchi hii. Lakini katika jambo hili dogo sana la ruzuku, tunataka watoe kauli. Kama bado hawaendelezi migogoro, ni kwa nini mpaka sasa hawajaingiza ruzuku ya Chadema? Kwa wanachadema wote nitumie fursa hii tu kuwaeleza jambo hili la kuzuiwa mikutano ya hadhara. Mvute subira, tumekushalisema kwamba ni uamuzi haramu, ni uamuzi batili. Kauli ya Patrobas haikuzingatia katiba, haikuzingatia sheria, hakuwa na mamlaka ya kutangaza hali ya hatari, hakuwa na mamlaka ya kuzuia mikutano. Lakini ni hatua zipi ambazo chama tutachukua? Kamati kuu imekwisha fanya maamuzi, tutawaita makao makuu ya chama, tutatangaza uamuzi. Kwa sasa tuko katika msiba vile vile, makamu mwenyekiti wetu amefiwa na dereva. Leo asubuhi kabla ya kuingia mahakamani nilitafuta update ya nini kinachoendelea, kwa sababu jana hakufanyika uchunguzi wa mwili na nikawa nimeelezwa muda ule ndio sasa walikuwa wameingia kukamilisha uchunguzi wa mwili. Tumekubaliana kwamba taarifa ya matokeo ya uchunguzi itatolewa na viongozi walioko kule Kigoma. Maanake kule bado yuko makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche, yuko vile vile naibu katibu mkuu Amani Golugwa. Watatoa taarifa kuhusu swala hili la msiba na ratiba ya maziko baada ya kuwa uchunguzi umekamilika kule Kigoma. Katika hatua hii tu nisisitize kwamba tutawaita makao makuu ya chama wanahabari kuwaeleza maamuzi ya kamati kuu iliyokaa kwa siku 3 Kigoma. Asanteni.